Kuweza kujitegemea, lakini pia kuwa na uzalendo kama alivyokuwa mwenyewe baba wa taifa, hayati baba wa taifa alikuwa ni mzalendo. Kwa hiyo tulikuwa tunawajenga vijana kuwa wazalendo pia na kuweza kujitegemea. Lakini pia shughuli nyingine ilifanyika mwaka jana ilikuwa ni ziara ambayo ilifanyika Muhuru Bay kule Kenya kupitia mpaka wa Rorya. Lengo kubwa la hiyo ziara ilikuwa ni kujenga ujirani mwema kati ya nchi yetu ya Tanzania na Kenya, haswa wale watu ambao wanaishi maeneo ya mpakani. Kulikuwa na changamoto mbalimbali zinazowahusu wakazi wa mpakani. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya ile tamasha na hii ziara kwa ajili ya kujenga ujirani mwema, na zile kero ambazo zilikuwa zikiwasumbua zilijadiliwa na kuweza kutafutiwa ufumbuzi. Hiyo ndio shughuli tulifunga nayo mwaka jana. Sasa mwaka huu tulianza na shughuli ya kufanya kikao na wenzetu wa Dodoma. Dodoma tuna timu kama ya kwenu. Tulifanya kikao cha kwanza mwezi Januari na kuweza kuona malengo ya mwaka huu tunafanya nini na tunaweza kushirikiana katika nyanja zipi. Hiyo ndio shughuli ya kwanza tulianza nayo mwaka huu. Lakini shughuli ya pili tumefanya tamasha juzi tu la kimataifa la siku ya mwanamke. Tulifanyia Tarime, ambayo ndio ilikuwa shughuli imefanyika kimkoa. Kwa hiyo tulikuwa na kongamano kama hili, lakini pia tuliweka mabanda, wajasiriamali walileta bidhaa zao wakaweza kuuza na tukatoa na mafunzo. Lakini baadaye usiku, siku ya tarehe 8, kulikuwa na kilele cha sherehe ambayo ilifanyika pale katika viwanja vya Sabasaba Tarime, na ilikuwa ni wadau wote tulishirikiana pamoja na serikali kushiriki katika kilele cha sherehe zile. Ila usiku wa tarehe 8 Powerlife iliorganize usiku wa mwanamke. Usiku wa mwanamke. Wanawake walikuwa na jambo lao siku hiyo. Tulikuwa na shughuli katika ukumbi wa Blue Sky pale Tarime, na walibadilishana mawazo. Kulikuwa na mtu wa mhamasishaji, kulikuwa na mtu wa saikolojia, lakini wao wenyewe kina mama walikuwa wanabadilishana mawazo mbalimbali. Kulikuwa na chakula kiliandaliwa cha usiku pamoja na vinywaji, na shughuli kwa kweli ilipendeza, ilipendeza sana. Kwa hiyo ni shughuli ambayo tumeifanya wiki iliyopita tu. Kwa hiyo leo tunamalizia. Tulifungua kongamano kule Tarime na mgeni rasmi alikuwa mkuu wa wilaya ya Tarime. Leo tunafanya kongamano Musoma, lakini tunafunga leo. Siku hiyo tulifungua, leo tunafunga. Na leo atakuja mheshimiwa mkuu wa mkoa kuweza kuja kufunga hii kongamano. Ni bahati kubwa sana. Ni bahati kubwa sana kuweza kumpata mkuu kuja kufunga mafunzo yetu au kongamano letu. Lakini leo pia kuna jambo zuri litafanyika hapa la kugawa vyeti. Wote mlioshiriki katika kongamano hili mtatunikiwa vyeti. Hivi vyeti, makofi mengi sana. Powerlife inawapenda. Inawapenda sana, na hivi vyeti vitawasaidieni. Mtaonyesha kokote huko mliko, jamani, hey, mimi ni mjasiriamali bora. Nimetunukiwa cheti hiki hapa. Si wengi wanavyo vyeti. Si wajasiriamali wengi wanavyo vyeti. Kwa hiyo wewe ukiwa nacho, wewe ni tofauti na wengine. Hongereni sana kwa kushiriki. Lakini pia kuna mambo ambayo yataendelea baada ya kongamano hili. Tunatarajia kufanya tena lile tamasha la vijana Butiama kama tulivyofanya mwaka jana. Tutafanya mwezi Oktoba, likiunganishwa na kumbukumbu za kifo cha baba wa taifa. Na tunatarajia kwamba tutaliboresha, litakuwa zuri zaidi kuliko tulivyofanya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa bado wachanga, bado ndo tumeanza. Sasa mwaka huu kidogo tuna wadau wa kutosha. Tunaweza tukafanya likawa zuri zaidi kuliko ilivyokuwa mwaka jana. Lakini pia tuna wiki ya wazee. Wiki ya wazee itafanyika mwezi Novemba. Kutakuwa na michezo ya wazee. Unajua michezo ya wazee? Michezo ya wazee kuna kukimbiza kuku, Kuna kukimbia na gunia, kuna kuruka kamba, mengi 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 tu, kuvuta kamba sijui, michezo ya wazee. Lakini pia kutakuwa na, tunatarajia kuwa na ziara kwenda Serengeti. Unajua sisi tuko Musoma, tuko mkoa wa Mara, lakini wengine Serengeti hatujawahi kufika. Kweli si kweli? Kwa hiyo hii ziara ni kama utalii fulani wa ndani. Ina watu wanatoka mbali sana kuja Serengeti kuona wanyama. Sisi tulioko mkoa wa Mara hata Serengeti hatujafika, hata wanyama hatujawaona. Kwa hiyo tutaandaa hiyo ziara ya kwenda Serengeti, na kutakuwa na chakula kitafanyika, kutakuwa na dua pia. Hali kadhalika kutakuwa na hata ile ya vijana nilizungumza, Tutakuwa pia tutakuwa na dua, tutakuwa na chakula vile vile. Shughuli nyingine ambayo tutaifanya ni kutembelea pia katika mashule kwenda kutoa msaada mbalimbali unaohitajika kwa wanafunzi wetu ambao wengine hawana uwezo. Lakini pia shughuli nyingine kama tulivyofanya mwaka jana kwa wazee, tuligawa nguo nimesema, na viatu na nini. Tutaenda tena kufanya kama tulivyofanya, pengine tukaboresha zaidi kuliko tulivyofanya mwaka jana. Sasa nimalizie kwa PowerLife. Tunaomba sana wajasiriamali mlioko hapa na ambao hawakubahatika kuja, tuhamasishe tuweze kujiunga kuwa wanachama wa PowerLife. Tukiwa wanachama wa PowerLife, tutafanya kazi kwa kushirikiana vizuri zaidi, tutakuwa karibu zaidi. Sasa kuna faida ambazo zitapatikana pande zote mbili, kwetu sisi na kwenu. Lakini kwenu nizungumzie zaidi faida gani mtazipata mkiwa wanachama wa PowerLife. Sababu mtu anaweza akajiuliza kuna haja gani ya kuwa mwanachama? Kwani nikishakuwa mwanachama ndo napata nini? Sasa faida mojawapo, tutawaandalia makongamano kama haya. Tutawaalika wadau kama tulivyoalika leo. Leo tuna wadau kutoka NMB, tuna wadau kutoka NSSF, tuna wadau kutoka SIDO, tuna wadau kutoka TRA, tuna wadau kutoka halmashauri ya manispaa. Hao wote wanakuja kutoa mafunzo kwenu kuweza kuwajengea uwezo. Ni faida kubwa sana mkiwa wanachama wa PowerLife. Fursa hii mnaweza kuipata kwa urahisi zaidi kuliko nyinyi muamue kuwafikia hao wadau. Inakuwa kidogo ngumu, Inakuwa ngumu kidogo, lakini sisi tutarahisisha hilo kuweza kuhakikisha kwamba wadau muhimu si hawa tu niliowataja. Hawa nimewataja kwa sababu wako hapa, lakini wadau wako wengi ambao tunaweza tukawatafuta wakawasaidieni katika biashara zenu. Lakini faida ya pili ni kupata ziara za mafunzo. Ziara za mafunzo. Tulipokuwa tuko Tarime, wajasiriamali wenzenu walimuomba mkuu wa wilaya mgeni rasmi kwamba wanataka kwenda Maswa, kwenda kujifunza biashara. Kuna biashara kule zinafanyika ambao wenzetu wako mbele, yani wako wamepiga hatua kubwa kuliko sisi. Kwa hiyo wakaomba ziara ifanyike, PowerLife wasaidie kuwapeleka Maswa, na sisi tukalipokea hilo. Kwa hiyo ziara kama hizi mnaweza mkazipata kupitia PowerLife. Sawa eh? Pengine nyinyi mnaweza mkatuambia, jamani, wenzetu wavuvi walioko Mwanza wametuzidi, wenzetu wana masoko ya kirahisi, wenzetu wana zana za kisasa, tunaomba twende Mwanza tukajifunze kwa wavuvi wenzetu. Sawa eh? Hiyo kazi PowerLife wanaweza kaifanya kuwafikisha kule mkajifunza na ikawasaidia kuboresha biashara zenu. Lakini lingine ni rahisi zaidi kupata mikopo, kupata sapoti kupitia PowerLife. Kama mnavyoona leo watu wa NMB wako hapa. Hii ni fursa, NMB watatoa mada na watawaambia ni kwa namna gani au kwa utaratibu gani mnaweza kupata mikopo. Hiyo ni faida nyingine. Lakini faida nyingine mnaweza mkaipata ya kuandikiwa andiko la mradi. Unajua ni gharama kumtafuta mtaalamu awaandikie andiko la mradi kwa ajili ya kutafuta pesa. PowerLife tuko tayari kuwasaidieni kuandika andiko la mradi bila gharama yoyote, bure. Makofi machache jamani.
Yaani mngejua gharama ya kuandika andiko la mradi moja, mkiambiwa gharama yake mnaweza mkaogopa. Inategemea na kiwango cha pesa kinachoombwa. Kama ni kikubwa sana, milioni 200, 300, hata huyo anayeandika gharama yake naye anawaambia kubwa. Naweza kuambia milioni 2, milioni 3 kuandikiwa tu. Sawa? Lakini POWERLIFE tutafanya hiyo kazi bure kwa sababu wataalamu tunao na kazi yetu sisi ni kuwasapoti nyinyi. Hiyo ni faida nyingine. Lakini pia kuna faida POWERLIFE inatoa vipimo vya afya, inatoa ushauri wa afya, inatoa tiba pia ya afya kupitia tiba ya asili. Hiyo ni faida nyingine ambayo mnaweza mkaipata. Lakini pia ya mwisho, sio kwa umuhimu lakini ni ya mwisho, tunaweza kuwasaidia kupata masoko. Wajasiriamali wengi wana changamoto ya kupata masoko ya bidhaa zao. Kweli si kweli? Hiyo kazi sisi tunaiweza kuifanya. Lakini ni rahisi zaidi kuwasaidia mkiwa kwenye vikundi. Mkiwa kwenye vikundi inakuwa sisi kwetu kazi rahisi kuweza kuwaunganisha na masoko mbalimbali ya ndani na ya nje. Nimalizie kwa kusema hivi. Masoko yapo. Masoko yapo. Bidhaa zote karibu mlizokuwa mnazizungumza hapa mnazifanya, masoko yapo. Shida ambayo ipo ni jinsi ya kukidhi mahitaji ya soko. Hiyo ndio inawakwaza wajasiriamali wengi. Wengine wanahitaji labda, nasema wewe mfano, natoa mfano tu, mimi nataka uniletee kilo 100 za sato. Kilo 100 za sato. Mteja yupo na pesa anayo. Lakini ukiangalia sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kuweza mtu mmoja kumudu kilo 100 za sato sio kitu rahisi. Lakini mkiwa kwenye kikundi, mkijiorganize, huyu anatoa kilo 5, huyu kilo 10, huyu kilo 20, sawa, kilo 100 zinafika, mnauza. Kila mmoja atalipwa kulingana na idadi ya kilo alizotoa. Lakini soko linakuwa limepatikana kwa urahisi. Makofi basi jamani. Kingine kinakwaza kwenye soko, hicho ni kiwango, lakini quality, ubora wa bidhaa, hicho pia kinakwaza sana kupatikana kwa soko. Mkiwa karibu na POWERLIFE, tutawasaidieni kuweza kuongeza thamani ya bidhaa ambazo mnaziuza. Sawa eh? Kuna kina mama wanauza dagaa, nimesikia wanazungumza hapa. Lakini unakuta anauza kwenye mkeka au kwenye kapu. Kazi yetu sisi tutawasaidieni kuweza kuongeza thamani ya hizo dagaa. Tutawaelekeza jinsi ya kutumia vifungashio, jinsi ya kuweka zile package, mnapaki kwenye vifungashio, mnaweka lebo, sawa eh? Na address yako pale. Sasa ukitangaza soko pale ni rahisi sana kuuza. Sawa? Hata kwenye maofisi. Naam.